Unafanya nini? Nimekwambia tumbo ndo linaloniuma.
Ngozi yako inaonekana ina shida, na shida hii inaonekana kabisa tatizo limeanzia tumboni.
Unafanya nini?
Inabidi nikufanyie uchunguzi ili niweze kukufanyia matibabu.
Unafanya nini?
Sauti uliyoitoa ni dhahiri inaonyesha kabisa hauko sawa, na hili tatizo linaonekana limeanzia katika kifua chako. Inabidi nikuchome sindano. Pandisha nguo yako ili niweze kuchoma sindano.
Vipi? Dokta.
Samahani, nilikuwa sioni vizuri. Unaweza kupumzika.
Nadhani unasikia mapigo yangu ya moyo yanavyoenda mbio kwa ajili yako. Hakika nimewahi kupokea wagonjwa wengi sana, ila wewe ni mgonjwa wa kipekee sana kwangu. Nimekupokea na ninakuhakikishia nitakupa tiba bora, maana nitakutibu kihisia, nitakutibu kimwili, na nina hakika utatoka hapo ukiwa salama kabisa. Na kuona kama umeangukia katika jangwa la mahaba kwa uzuri ambao Mwenyezi Mungu amekubariki. Naamini leo naenda kuenjoy sana. I love you. Nakupenda. Nakupenda sana Grace.
Mzee T, nimewaletea binti yangu kama tulivyokubaliana. Ni miezi mitatu tu iliyosalia kabla ya harusi yake.
Karibu sana mwanangu. Bahari ya ndoa haina ramani, ila mwenye busara hujenga daraja la kupitia.
Hapa utakuwa salama. Ndoa ni uwanja wa kujifunza kila siku, sio vita, bali ni maelewano na amani.
Najua mikononi mwenu atakuwa ni mwanamke kamili.
Ndoa ni darasa lisilo na mwisho. Mke hujifunza sauti ya ukimya, lakini mume hujifunza kusikia bila maneno. Kila siku ni somo jipya na kila kosa ni mwalimu. Ukikosea leo usiogope, maana kosa la leo ndio darasa la kesho.
Sawa wanangu, maji ya pwani hayazamishi jahazi lenye busara.
Basi karibu ndani,
Asante baba.
karibu tukapata hata chai mama.
Asante. Asante baba, siku nyingine.
Doctor, what happened? Umenifanyia nini? Umenifanyia nini?
Grace, katika hospitali yangu nimepata kupokea wanawake wengi sana wagonjwa, lakini umekuwa tofauti sana, maana una sukari yenye utamu usioelezeka. Hakika nimeenjoy sana, nimeenjoy, nikaenjoy, nikaenjoy zaidi.
Dokta, utalipa kwa hili. Utalipa hii. Lazima nitaenda polisi. Umenizalisha kiasi hichi. Utalipa. Utailipa hii.
Look at my phone. Katika hii simu kuna video ya tukio lote ambalo linaonyesha nikiwa nakula utamu wa tunda lisiloelezeka ladha yake. We mtoto wewe, mbona adimu hivi ladha yako? Yaani kama utaamua kutoka hapa na kwenda polisi kuripoti habari ya tukio hili, hii video iliyoko humu sita sita kuisambaza katika social media. Are you ready for that? Oh my God. Oh my God. Unajua ninapoisikiliza sauti yako ni ya kilio, lakini kwangu inakuwa ya tofauti sana, maana inapenya na kukosha zaidi moyo wangu. That's why I'm telling you, wewe ni special sana. Una ladha ya utamu mzuri mno. You make me crazy.
Tausi, mume ni kama upepo. Ukijaribu kumshika kwa nguvu utapoteza hewa yote, lakini ukijifunza kupumua naye, hakika utajua alama zake.
Mwalimu, ni vipi mwanamke anaweza kuishi na mwanamume mwenye hasira?
Hasira ni moto. Mwanamke mwenye busara huweza kuzima moto huo kwa maji ya subira. Usipigane na moto kwa moto, bali choma mshumaa wa hekima.
Kwa hiyo ukimya ni silaha, si ndio?
Haswa, ukimya ni jibu la watu wakubwa, lakini ukimya usigeuke kuwa sumu. Ongea pale maneno yanapoponya, kaa kimya pale maneno yanapoua.
Sawa mwalimu, ndoa ni shule na mimi ni mwanafunzi.
Mke wangu, mbona umechelewa wakati nilikwambia kabisa nataka nitoke? Nikajua labda utawahi kutoka hospitali. Mbona unalia? Unajua nashindwa kukuelewa, au labda umekosa huduma hospitalini. Amepatwa na nini?
Samahani dokta, jana nilipokuwa najiandaa kuondoka, niliona ofisi yako ilikuwa wazi. Nilitamani nisogee, lakini kuna sauti nilizisikia ambazo sikuzielewa elewa. Vipi, kulikuwa na tatizo?
Okay, hapa hakuna tatizo la aina yoyote, ila nilikuwepo mpaka mida ya usiku sana.
Sawa. Lakini pia jana jioni niliona kuna binti alikuja
Feti, hapa ni wapi?
hospitali.
Na nadhani kazi yako iliyokuleta hapa sio kuchunguza watu, sio? Kama unajua ni hospitali, wanaokuja hapa ni watu aina gani?
Wagonjwa.
Okay, fanya kazi yako.
Mume hushiba tumboni, lakini hufurahia moyoni. Wali wangu, usimpikie mume chakula cha chumvi bila kutia maneno matamu.
Hata kama amekasirika.
Ndiyo, mwanamke mwenye busara humpikia mume wake chakula cha hekima hata wakati wa giza. Ukimpikia kwa hasira, utampa sumu ya maneno. Wali wangu, upendo huanzia jikoni, hukulia chumbani na kisha huhifadhiwa moyoni. Naitwa Aisha, nasumbuliwa na maumivu ya tumbo. Nimeelekezwa na jirani yangu, ameniambia kwamba wewe ni daktari mzuri na unajali sana wagonjwa wako.
Karibu sana Aisha. Alikuelekeza wala hata hajakosea kabisa. Unajua katika hospitali yetu sisi hapa si lazima sana kutumia dawa, bali kuna muda mwingine wagonjwa wetu wanapona kwa caring tu. Umeniambia una maumivu tumboni. Ni maeneo gani hasa unapata hayo maumivu?
Yapo chini ya kitovu, japo sio sana lakini.
Nadhani hilo ni tatizo dogo tu. Nitakufanyia vipimo kisha utakuwa sawa.
Ah, dokta, haina haja tena, nitarudi siku nyingine. Hata hivyo ni kama najisikia vizuri sasa.
Oh, come on. Relax.
Wala hata usiogope, utakuwa sawa tu. Umewezaje kuingia katika ofisi ya mtu bila ruhusa?
Wewe ndio Dr. Chapa.
Hujakosea.
Lisemalo lipo na hata kama lipo basi laje. Na ndio maana watu wanazungumza sana huko nje kwamba wewe unafanya wanawake na watu vyovyote wanavyotaka kwenye ofisi yako, si ndio?
Kijana, kumbuka hapa ni hospitali na huyu ni mgonjwa wangu. Hakuna chochote kibaya kinachoendelea.
Una akili timamu dokta? Yaani unamuita mgonjwa na unajiita dokta, si ndio? Ha? Yaani unanyanyuka kwa kiti chako na kumfuata mgonjwa kumpapasa. Hivi uelewi kama wewe ni mke wa mtu? Nataka kuelewa kitu kimoja. Hivi ni ofisi ama ni gesi za washenzi kama ulivyo wewe?
Hayo ni maneno tu. Alafu kumbuka mimi ni daktari. Kila mmoja anaongea kila anachojisikia. Siwezi nikampangia mtu cha kuniongelea. Kama wao wamechagua kuniongelea katika hali mbaya, mimi ni nani nikatae? Mimi ninachokijua kwangu, mimi ni daktari ambaye ni smart na ninafanya kazi nzuri. Lakini kama binadamu, hakuna mwanadamu ambaye amewahi kumwongelea mwenzie katika engo nzuri. Kwa hiyo kama umekuja katika ofisi yangu, njoo taratibu.
Acha ujinga dokta. Sikia nikwambie. Si kila king'acho kajua ni cheupe, vingine ni vyeusi. Usicheze na kaniki stopa. Dokta, dokta, dokta.
Nisikilize kwanza, katika taratibu zetu za hospitali.
Acha mdogo wa gari wewe. Nitafanya
Samahani, usifanye fujo. Kumbuka hapa ni hospitalini na kuna wagonjwa pia, na kama utaendelea tutaita polisi.
Tafadhali mume wangu, hebu tuondoke, hamna kitu chochote kibaya kinaendelea hapa.
Sorry mama, mke wangu, najua kosa sio lako mama, ila kosa la huyu mshenzi, huyu mpambavu ambaye anavaa koti la heshima hali ya kuwa yeye ni mpumbavu, ajielewe, jitambue. Naomba nisikilize vizuri dokta, nisikilize vizuri na unielewe. Tega masikio mawili. Ni kwamba naongea kama kaniki stopa mla bunduki. Uovu huishi milele. Hata kama kamera zako umeziweka ofu, jua Mungu anakuona. Leo nimekukosa, lakini siku ukiingia kwenye mkono wangu nitakujuza kwa nini vichafu havichafuki. Lala koko.
Mke wangu, yaani siku hizi uko tofauti kabisa na mwanzo. Yaani nafika stage hata nikikusubscribe naikosa kabisa ile ladha ya mwanzo. Sasa yaani nashindwa kuelewa, unajua mke wangu, au tayari ushashare link? Yaani sijui hata ni nini, kwa sababu naweza nikawa nakupigia mahesabu kwamba wewe ni mke wangu labda haujisikii, lakini kumbe mwenzangu usha follow back watu wengine.
Hapana Bi, usifikirie hivyo. Ni mawazo tu ya kawaida mume wangu, na itakuwa sawa. Usifikirie vingine.
Unajua mke wangu, afu mimi na wewe tayari tushakuwa mwili mmoja. Unapokuwa unanificha mimi nashindwa kuelewa, yaani nashindwa yaani unajua napata ukakasi.
Tausi mwali wangu, mwanamke ni kama shamba la maua. Kama hutoyalinda na kuyatunza, basi upepo wa dunia utanyang'anya rangi yake. Kwa maana hiyo, kila shamba lina jembe lake na kila mkulima hujua udongo wake. Jembe likilima kwa upole, maua huchanua yenye harufu nzuri na yenye kuvutia. Lakini vilevile jembe likilima kwa ghadhabu, ardhi hulia kimya kimya.
Mama Oliva, unaongea kwa mafumbo sana.
Mwali wangu, fumbo ni ngao ya heshima. Ukielewa utajua namna ya kulinda shamba lako bila hata kuuliza wapi pa kulima.
Nitakumbuka hilo mama.
Mwanamke mwenye hekima hulima kwa akili, hupumzika kwa tabasamu na huvuna kwa upendo.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa hapo unachotakiwa kukifanya ni kuzingatia maelekezo ya dawa na kufanya kila ambacho kinatakiwa ukifanye katika namna ya kuhakikisha unapandisha kinga yako ya mwili. Basi sawa, haina shida, tutawasiliana baadaye. Sawa. Niambie Feti.
Dr. Chapa, nimesikia watu wa mtaani wakisema mengi kuhusu wewe. Kuna baadhi ya watu wanakupenda na kuna baadhi ya watu wanakuhofia pia.
Safi kabisa. Unajua nikwambie kitu Feti. Siku zote ukiwa unafanya jambo zuri lazima watu watakuzungumzia. Na labda nikutolee mfano tu kwa wasanii. Unaona wasanii hawa, kuna kitu fulani hivi wanaita trend. Trend ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kufanya watu wakuzungumzie, haijalishi kwa uzuri au kwa ubaya. Sasa hapa katika eneo letu mimi ndio superstar, yani mimi ndio daktari superstar. Yani hakuna daktari zaidi yangu. Hakuna mtu ambaye anapendwa zaidi yangu. Kwa hiyo lazima mahita watakuwepo.
Lakini daktari, si kila kelele ni sifa. Kuna wengine wanalia si kuimba.
Feti, si kila sauti inayovuma katika masikio yako ni lazima uisikilize na kuifatisha inachokitaka. Kuna kelele zingine zinahitaji kuzipuuza tu. Sawa, nenda kaniangalizie katika chumba cha dawa. Ni dawa zipi ambazo zimepungua ili tuweze kuagiza mzigo mwingine.
Mke wangu, mbona kama uko sawa?
Ni kweli mume wangu, nimepigiwa simu kutoka nyumbani, mamangu anaumwa.
Pole sana. Vipi, anasumbuliwa na nini?
Hawajaniambia, lakini nilichoambiwa ni kwamba wameshamfikisha hospitali mpaka sasa. Kwa hiyo itanibidi kesho alfajiri niwahi kwa ajili ya kwenda kujua anasumbuliwa na nini.
Sawa.
Nenda mke wangu, safari ya upendo sio mbali, ila ni nia njema tu.
Nitakukosa mume wangu, lakini nitarejea haraka.
Usijali mke wangu, mti wa upendo wakati na upepo muda mfupi.
Mwanamke mwenye hekima ni taa ya nyumba. Lakini mwalimu, nini hufanyika kama taa hiyo huanza kumchoma mwenye nyumba?
Hapo ndipo moyo unapojaribiwa. Wakati mwingine tunapenda zaidi ya tunavyopaswa, lakini kumbuka, moyo haupaswi kuwa mwalimu, lakini unapaswa kuwa mwanafunzi wa akili.
Ni vigumu mwalimu.
Maji ya bahari hayachagui mvuvi, lakini mvuvi mwenye hekima huchagua lini akavue.
Nitajitahidi kujifunza kuvua kwa akili mwalimu.
Uwe mtoto wewe, mbona umeanza kuwa jaribu kwangu? Ama hakika hisia zina mlango.
Wife.
Karibu mume wangu. Leo nimekuandalia wali nazi, chakula unachokipenda.
Ah, perfect baby. Unajua iko ni kitu ambacho nakipenda mno. Naona leo tunaenda kukumbushia zamani.
Lakini siku hizi haupo kama zamani. Hata ile tabasamu lako siku hizi halipo.
Ah, ni kweli baby. Unajua hii yote ni kwa sababu ya kazi ambayo ninaifanya. Pale hospitali kuna muda tunapokea wagonjwa ambao wanakuwa wako very serious. Kwa hiyo hiki kitu kinanikaa sana akilini na kuna muda kinakuwa kinanifanya mpaka nakuwa katika hali ambayo sio nzuri, lakini niko sawa. Naomba tusiharibu siku yetu ya leo kwa mambo ya hospitalini huko. Twende ukanipe wali nazi.
Basi karibu ndani.
Samahani, tunaweza tukaongea?
Unajua nimekustiri sana mpaka kuingia humu ndani. Sisi huwa hatufanyi biashara ya mapenzi ya jinsia moja.
Sio hilo lililoleta, ila kuna dili nataka nikupe.
Aisha, nilikwambia nini kuhusu yule daktari?
Alikuwa na huduma ya tiba. Mwili ulikuwa unaniuma ndio maana nilienda.
Nilishasema utakiwi tena kumkaribia, maana yule mtu ni hatari sana, na hata huko mitaani watu wote wanakaa kumzungumzia yeye.
Lakini mbona mimi sijafanya chochote kibaya? Nilienda kwa ajili ya kutibiwa tu. Nothing more.
Nothing more kitu gani mke wangu? Ha? Ni tiba gani? Au ni matibabu gani ambayo yanamfanya mtu anakaa kwa kukutazama kwa kukutamani? Kana kwamba mtu anataka kukukula ni chakula cha usiku. Alafu wewe au unadhani mimi sioni? Sikia nikwambie mke wangu, wanawake wote yeye ndo anaharibu yule daktari. Au wewe unataka uwe miongoni mwao, si ndio?
Bwana Eric, unajua unanionea sana. Hakuna chochote kibaya kilichofanyika, nimekwambia. Unaongea kana kwamba mimi ndo adui yako.
Yes. Adui yangu mimi ni yule daktari. Sasa itakuwaje kama wewe mke wangu alafu uko karibu na adui yangu? Ha? Siko tayari. Na kama nikiona anaendelea kukaa karibu na wewe, basi tuacha kusema. Maana wewe ni mke wangu. Lal kuku.
Maibununu, leo nimerudi mapema kwa ajili yako, lakini unaonekana hauko sawa, hauna furaha. Ni kana kwamba hauna furaha na uwepo wangu hapa. Tatizo ni nini?
Kuna maneno yanasemwa kuhusu wewe Chapa.
Mtaani watu wanakuzungumzia wewe na hao wagonjwa wako. Inaonekana kuna vitendo vya ajabu unavifanya huko hospitali. Lakini umekuwa msiri sana. Unaweza kuniambia ukweli kuhusu hiki?
Ya Ruhi, labda nikwambie kitu. Unajua siku zote mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa huduma ambazo ninazozitoa hapa, sidhani kama nitakuwa napendwa na kila mmoja. Kwa hiyo ni lazima huko mtaani kuwe kuna makelele ya pande mbili. Wapo ambao watakaokuwa wakiniongelea kwa uzuri, lakini pia kuna wapo watakaokuwa wakiniongelea katika engo mbaya.
Lakini mimi ndiye niliye ndani ya kelele hizo. Naona macho ya watu kila ninapopita yananiuliza maswali ambayo nakosa majibu. Ndoa yetu ilikuwa ngome yangu, lakini kwa sasa imebaki kuwa kivuli.
Mimi ninachokiona hapa, watu wanajaribu kutaka kunichafua na kuniharibia jina langu, lakini kikubwa ninachokiomba ni imani yako kwangu tu na si kitu kingine.
Imani haibaki pale ukweli unapokuwepo.
Mwanamke ni kama shamba la maua, kama hutoyalinda na kuyatunza, basi upepo wa dunia utanyang'anya rangi yake. Kwa maana hiyo, kila shamba lina jembe lake na kila mkulima hujua udongo wake. Upendo huanzia jikoni, hukulia chumbani na kisha huhifadhiwa moyoni.
Ni wiki ya pili sasa. Kila nikikugusa hautaki. Kila nikionyesha na kuhitaji, wala hata huna mpango na mimi. Hivi kwa akili yako unafikiri nani ambaye anaweza kanitimizia haja zangu kama sio wewe? Unajua nyinyi wanaume ndio huwa mnafanya wanawake waamue kuwasaliti kwa tabia kama hizi. Alafu baadaye unamuona mwanamke ni malaya kwa tatizo ambalo umetengeneza mwenyewe kwa akili zako. Unadhani mimi najisikiaje Nilikuwa na mwanaume ambaye hana hata hisia na mimi. Kila ninachokifanya hushawishiki wala hushtuki. Au kuna sehemu ambayo unamaliza haja zako?
Mke wangu, nadhani unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Wewe ni mwanamke ambaye nina hisia zaidi na wewe kuliko mwanamke yoyote yule. Na ndio maana nikaamua kukuoa. Kama kungelikuwa na mwanamke mwingine ambaye ananivutia huko nje, basi ningelikuwa sina sababu ya kukuchukua wewe, ningemwita yeye. Najisikia vibaya ninapokuwa nikihisi unanihisi tofauti. Ninajisikia vibaya ninapokuwa naona zikitokea changamoto kama hizi hapa, unakimbilia kulalamika katika engo ambayo ni ya kunituhumu mimi katika engo mbaya. Mimi nakupenda mke wangu, ila nielewe tu kipindi hiki siko vizuri. Sawa?
Hakuna kipya unachokiongea. Kila siku naongea maneno hayo hayo. Ila nikwambie kitu, nimechoka.
Tausi, naomba mletee kiti tafadhali.
Naona umetulia unaendeleza kusoma vitabu vyako vya zamani kabisa.
Kama kawaida yangu.
Nakumbuka vitabu hivi kipindi kile cha nyuma cha wazee wetu. Nilikuwa napenda sana kuvisoma visoma. Nimevisoma sana hivi, japo nilikuwa sivielewi. Naona wewe ndio umevishikilia sasa kipindi hiki cha walimu wako.
Bado hujaacha fix zako. Maana wewe kwa fix hatari.
Mambo.
Poa.
Karibu sana.
Asante sana. Asante mno. Nimepita nikasema nipate japo kahawa ya busara.
Karibu sana. Karibu. Hapa tunauza maneno na kahawa ya hekima.
Hapo kwanza nicheke. Basi nipe kikombe cha maneno hayo.
Siku zote hekima na maarifa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukafanikiwa kwenye maisha haya. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanya hatua ya mafanikio isipokuwa hekima, maarifa.
Na vipi kuhusu shemeji yangu? Yuko wapi? Maana siku nyingi sana sijaja hapa nyumbani kwako. Hivyo ni mimi hata kumsalimia nini na nini, si unajua zile.
Okay, yeye ametoka kidogo. Ameenda nyumbani mara moja, kuna jambo la kifamilia.
Mwalimu, huyu naye ni mmoja kati ya wanafunzi wako?
Ndio. Anaitwa Tausi. Ni mwanafunzi wa mke wangu na mwanafunzi wangu pia.
Mwalimu, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia humu ndani mnaishi wawili tu? Rafiki yangu namuona. Tena una moyo mkubwa sana. Binafsi mimi nisingeweza kukaa na mwanamke mzuri kama huyu. Jinsi alivyo, shepu yake, rangi yake na uzuri ni wa kiasili kabisa. Hivyo umewezaje mtoto mzuri kama huyu kukaa naye ndani peke yenu hali ya kuwa mke wako hayupo? Mbona kwangu ilikuwa ni kesi, yaani ilikuwa ni kesi ya ubakaji kama si mauaji.
Navo. Mimi ni mwalimu na huyo ni mwanafunzi wangu. Sifundishi kwa macho ya tamaa, ninafundisha kwa roho. Siwezi kuingiza tamaa kwenye mambo kama haya. Madamu huyu ni mwanafunzi aliyekuja kujifunza hekima kwangu na maarifa, na mimi ni mwalimu wa hayo, si mwalimu wa tamaa. Acha kuwaza upumbavu.
Nilipotelea katika utani.
Utani? Najua akili yako wewe.
Wewe na upuuzi wako. Ah, karibu.
Una shida gani? Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Dr. Chapa, unajifanya mtakatifu sana mbele za watu, lakini leo siku zako zishahesabika. Kijana, unajua hili ni eneo la hospitali na hivyo hakuhitajiki fujo ya aina yoyote ile. Hospitali? Unajua nini maana hospitali wewe? Laiti kama ungejua nini maana hospitali, usingeifanya kuwa dangulo na kufanya ushenzi wako unaofanya. Sikia, kama kuna mazungumzo yoyote tafadhali naomba unifuate ofisini tuweze kuzungumza. Shida ni wewe, kwa namna unavyopotosha haki za watu na vile ulivyomkosea mke wangu. Lazima leo nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Dokta, samahani, samahani dokta, samahani.
Habari yako daktari?
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Naona leo imekuwa ni siku nzuri sana, maana siku imeanza kwa kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Naamini kwa kuwa umefika hapa kila kitu kitakuwa sawa. Nitakutibu vizuri na kulingana na urembo ambao uko nao, na kwa kuwa umekutana na daktari ambaye amebobea katika masuala hayo, basi kila kitu kitakuwa sawa. Karibu. Usijali, nakuelewa.
Miaka miwili iliyopita nyuma nilisomea unesi, ila kipindi hiki chote nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo, ila kwa kipindi hiki nahitaji kurudi katika kazi yangu. Kama itawezekana, nilikuwa naomba nafasi katika ofisi yako.
Kazi umepata. Hasa hapo cha msingi, Jumatatu mapema kabisa asubuhi. Naomba wasili hapa ili niweze kukupa taratibu za kazi.
Okay, asante.
Sikutarajia siku ya leo kama ningeenjoy kiasi hichi.
Hata na mimi nimeenjoy pia, japo hisia zimeshinda akili na kujikuta nimefanya kitendo ambacho sikutarajia kukifanya, ila bila kuficha, wewe mtoto ni fundi, inavyoonyesha umepikwa ukapikika, umepikwa ukaiva. Nimeenjoy sana.
Anajifanya mwema mbele za watu, kumbe ni mnyama aliyevaa koti jeupe. Gift, unafanya nini katika ofisi yangu?
Nilikuwa naangalia rekodi za wagonjwa.
Lakini huu si muda ambao unatakiwa kuwa hapa. Muda wa kazi tayari umeisha, na hii ni kinyume kabisa na taratibu. Sasa nini kimekubakisha hapa?
Basi samahani bosi, nitakuja kumalizia kesho.
Muone vile unajifanya unanipenda, akija mke wako unaniacha.
No, hapana.
Unajua nakupenda, nakupenda sana, na hisia zangu zinanifanya nifike mbali sana kiasi kwamba nakosa maamuzi. Lakini hata kama mke wangu akija, mimi kama askari lazima niwe na mbinu za kivita ambazo zinaweza kunifanya kuwa mshindi kwenye penzi lako, hata wakati ambapo mke wangu atakuwepo. Usijali.
Babe, unachoniambia ni kweli?
Haswa inamaanisha unajua nakupenda na sitamani kukupoteza kwa maisha yangu.
Una uhakika hajui kinachoendelea?
Ndiyo, lakini inabidi tuwe waangalifu sana, maana anahisi kuna mtu anamfuatilia nyuma yake. Maana leo nilivyomuona, nimeona kama mtu mwenye wasiwasi sana. Anahisi kama kuna mtu anamfuatilia vile.
Haitakiwi kabisa agundue, maana kama akigundua atatumia kama fimbo kutaka kurudia ukatili ule ule alionifanyia, na mimi sitaki kurudia ule ukatili wake. Mateso yake mimi sitaki kuyarudia.
Safari hii hautoteseka tena, maana hatutumii nguvu, tunatumia akili. Huo uovu wake na maneno yake ndio atakaomfanya akamatwe.
Karibu sana Aisha. Nilidhani hautakuja tena. Karibu.
Nilihitaji kununua dawa kwa ajili ya usingizi, nikaona bora niende kwa daktari wangu mpendwa.
Karibu sana. Nadhani kwa kuwa umekuja hapo basi kila kitu kitakuwa sawa. Okay, karibu. Karibu ofisini. Ni kizunguzungu au mapigo ya moyo yanaenda mbio?
Labda moyo wangu hauko sawa. Kila nikikuona nahisi kupoteza pumzi.
Ni kweli mapigo ya moyo yanaenda mbio, lakini sio ugonjwa, bali ni wingi wa hisia.
Aya daktari, naomba nisomee tiba zake.
Yeah, I can do it.
Hivi unajua dokta hana mipaka kabisa. Yaani leo ndo kajizisha tabia zake kabisa.
Na mimi nilijua tu lazima atajionyesha upumbavu wake wote kwa sababu ana tamaa. Na vipi kuhusu Marvis? Unajua ameshanaswa.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa, lakini inabidi tupate ushahidi wa kutosha ili tuweze kutikisa mizizi yake.
Tausi,
Be,
mbona ule?
amna nakula.
Vipi Tausi wangu? Una shida gani?
Kuna vitu havipo sawa kabisa kwenye mwili wangu, maana hata mzunguko wangu wa hedhi unaenda tofauti na mwanzo.
Daktari Chapa yule mwenye tabasamu muda wote, watu wanasema ni mtaalamu kweli kweli, lakini kuna baadhi tu ya wanawake wanamzungumzia vibaya.
Nitahakikisha huyo mtu hapati nafasi ya kumchezea mke wangu.
Kwani kuna kitu umemfanyia mke wako?
Amna. Amna.
Vipi wewe? Mbona tangu umefika umekuwa ni mtu wa kuniangalia kama sanamu la posta? Vipi hii imekaaje?
Yaani rafiki yangu nakosa wapi pa kuanzia? Sio kwamba labda vitabu vimenichanganya akili. Hapana.
Uanzie wapi? Anzie hapa hapo. Wewe kwani umekutana nini?
Ni sawa. Kwanza kabisa kabla sijakwambia ni nini, ninaomba uniahidi kwamba jambo hili litakuwa ni siri yangu mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye ataijua.
Mr. T, kumbuka mimi na tushafanya mambo mengi sana makubwa na yenye hatari, lakini haujawahi kusikia jambo lolote likivuma huko nje. Ina maana jinsi gani mimi na wewe tunaaminiana? Sembuse ila leo nataka kunificha ndugu yangu. Ni lipi kubwa zaidi?
Nadhani unafahamu vizuri yule binti ambaye naishi naye pale nyumbani. Sasa sijui ni shetani gani alinipitia ndugu yangu. Nimejikuta nimedate naye na mbaya zaidi kapata ujauzito.
Mimi nilifahamu hili. Na ndio maana mara ya kwanza nilipomwona yule binti mimi nilikwambia huyu mwanamke ni mzuri sana. Licha ya rangi alionayo, kashepu, kasura, hata awe mwanaume wa aina gani, ni lazima atashawishika na kumtaka kimapenzi kama sikumuoa kabisa. Mimi kwako sioni kama kuna kigeni au cha ajabu. Ni kawaida kwa mwanaume lijali kama wewe. Cha msingi mimi nitakusaidia. Tatizo ulipata, mimi ashanikuta matatizo mengi ya design hii huko nyuma. Nilikuwa na tatizo na mke wangu, kuna mwanamke nimempatia mimba. Lakini kuna vitu nilivifanya hadi tunafika hospitali yule binti hana mimba, akawa yuko shwari kabisa. Kwa hiyo umefika kwangu, nitakusaidia, ni kitu ambacho kinawezekana sana.
Unamaanisha kwamba Unanisaidia vipi sasa katika hili?
Hiyo mimba inatakiwa itolewe.
Tausi, itakuwa ni aibu. Tausi, heshima yangu ipo mikononi mwako, furaha yangu ipo mikononi mwako, thamani yangu imebaki mikononi mwako tu. Huu mkono wako ndio unao uwezo pekee wa kurejesha furaha yangu. Nitakosa mahali pa kuficha uso wangu kama wewe usiponisaidia katika hili. Wewe ndo msaada pekee niliobaki nao kuniheshimisha, ndio msaada pekee niliobaki nao katika dunia hii kuifanya imani yangu kuwa thabiti kwa watu tena.
Angalia,
Tausi, mke wangu kanipigia simu muda si mrefu, anasema kwamba anakuja. Nitaificha wapi aibu hii? Nitaificha wapi aibu hii? Tausi, naomba tuitoe mimba.
Habari dokta.
Nzuri, karibu sana mgonjwa wangu pendwa.
Asante. Nimerudi tena kwa mara nyingine. Ni baada ya kusikia kwamba wewe ni daktari mzuri sana kwa upande wa massage, especially kwa wagonjwa wa misuli. Na mimi nahitaji sana hiyo tiba.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana ni dhahiri huduma yangu imekuwa ni nzuri sana kiasi ya kwamba sifa zangu zimekuwa zikienea kila kona katika eneo hili. Huduma hii huwa tunaitoa kwa watu wenye changamoto ya misuli kuuma, lakini pia vile vile kwa watu ambao wenye majeraha makubwa. Hasa sijui wewe uko na shida gani katika mwili wako?
Jeraha langu labda lipo ndani kwa ndani.
Safi. Mimi nitakufanyia huduma hii, lakini kumbuka hiki kitu ninachokifanya huwa ni siri sana. Naomba nisije nikasikia minong'ono yoyote huko nje.
Ondoa shaka.
Sawa, ingia ndani.
Sawa.
Wakati mwingine watu huhitaji utulivu wa akili ili kuboresha afya zao, lakini watu wengi wamekuwa hawafanyi kitu hiki.
Na unatumia akili sana dokta.
Lazima iwe hivyo, maana hii ndiyo kazi yangu.
Umetumia dawa? Eh?
Nimekunywa. Nimeponza.
Utapona, utapona, sawa. Sawa. Sawa, sawa Tausi. Utapona, usijali, usijali. Usijali, utapona.
Halo, halo Grace. Nilikuwa nakwambia jana, jitahidi kama unaweza sasa hivi uje na upitie polisi. Kila kitu kipo sawa na saizi daktari nimeona kaingia na mgonjwa. Kuna mgonjwa kaingia naye nini kwa naomba uwahi fanya haraka kila. Nisikize, kila kitu kipo fresh, mimi ushahidi wote ninao.
Tausi. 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 Tausi.
Kila kitu nishamaliza. Haya poa, mimi nakusubiri.